Tunaanza safari hii ya kiroho, safari ambayo ni muhimu sana kwa tathmini ya maisha yetu kama Wakristo. Ndio maana kipindi hiki kinatukumbusha sisi ni nani na tunatakiwa tufanye nini kama Wakristo ili tuweze kupata baraka za Mungu na tuishi navyotupasa kama watoto wa Mungu. Maandiko matakatifu tumeyasikia vizuri sana siku hii ya leo. Sasa tunapoangalia Injili ya leo, Bwana wetu Yesu Kristo anasema kwamba mfanyapo matendo mema, hayo matendo mema, mfanyapo matendo mema, muangalie msifanye mbele ya watu ili wawaone, na wakiwaona washangilie kwamba mmefanya vizuri hivi, mfanyapo matendo mema. Lakini swala linakuja, matendo mema ni yapi ambayo tunaambiwa katika kipindi hiki na kukumbushwa kama Wakristo tuyaishi? Tufanye nini ambayo yanaitwa ni matendo mema? Daima matendo mema ni matendo yale ambayo yanaheshimu mahusiano yetu na vile vile yanakuza mahusiano hayo. Kwanza ni kuheshimu, au pili kukuza mahusiano yetu sisi na mahusiano yetu na Mungu. Ni muhimu sana. Na ndio maana tukifuatilia amri ya mapendo, sasa mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote, kwa akili yako yote, lakini mpende jirani yako kama nafsi yako. Na utaona kwamba mahusiano haya yanatuhusu sisi binadamu na Mungu muumba wetu, baba yetu. Kwa hiyo matendo mema ni yale ambayo yanaheshimu sana mahusiano haya. Na pamoja na hayo tena yanakuza na kuyaweka yawe bora siku zote. Katika Injili ya leo tunatajiwa matendo mema matatu. Tendo la kwanza sadaka, kutoa sadaka. Tendo la pili tumeambiwa kusali. Na tendo la tatu kufunga. Haya matendo matatu, matendo mema: kutoa sadaka, kusali, kufunga. Na tunapoongelea kutoa sadaka, tunaangalia kwa mapana yake, ambayo tunaangalia vile vile sadaka tunazotoa kila siku, lakini vile vile tunaangalia sadaka ambazo inakuwa ni kielelezo cha upendo wetu. Pendo katika matendo, matendo ya huruma. Tunaona matendo ya huruma haya. Na katika matendo ya huruma tunajua kwamba kuna matendo ya huruma ya kimwili, kuna matendo ya huruma ya kiroho. Matendo ya huruma ya kimwili ndiyo hayo, kwamba lishe wenye njaa, wanyweshe wenye kiu, wavike walio uchi, na zote hiyo yako saba. Na ya kiroho vile vile unao wajibu kuwafundisha wajinga ambao hawaelewi. Wajibu wako huo, uwafundishe wajinga. Lakini vile vile unao wajibu wa kuwashauri wenye mashaka. Unao wajibu wa kuwaonya wanaokosea, wenye makosa. Unao wajibu wa kuwafariji wenye huzuni, kuwaombea wafu na wazima. Ni wajibu wako. Na yote hayo nafanya ni matendo ya huruma. Kipindi hiki cha Kwaresma kinatukumbusha hayo, kwamba tunapotoa sadaka zetu na vile vile tunapofanya matendo haya ya huruma, kwanza kabisa tunadumisha uhusiano wetu kati yetu. Tunawaangalia wenzetu, tunawajali na hatujiangalie sisi wenyewe katika ubinafsi wetu, tunawaangalia na wengine. Hilo ni tendo la kwanza, tendo jema ambalo tunaambiwa katika Injili ya leo, toa sadaka. Na kwa sababu hiyo Ni muda mwafaka kwetu kutathmini natoaje sadaka mimi. Na napoiangalia sadaka, naangalia malimbuko, naangalia zaka. Kama ni mwaminifu natoa zaka kamili kama amri ya kanisa inavyonieleza, ambayo inabidi nitimize, na kama maandiko matakatifu yanavyonielekeza. Toa zaka. Na Jumapili je? Umeona, ndio maana tathmini inaenda mpaka inatuchukua katika imani tuliyo nayo. Na imani hii inatufanya wakati mwingine tuna mangamanga, tunatangatanga, na katika kutangatanga huko hatutoi vizuri sadaka, kwa sababu tunasema kwamba naenda kanisani nifanye haraka na kurupusha, alafu napokurupusha naenda kwingine, nafikiri kwamba kule nimefanya hivi, kule niende nifanye huku, na huku naandaa hii, na kule naandaa hii, huku naandaa shilingi 50, kule naandaa 50,000. Mambo haya yanatupata sana, na kwa sababu hiyo tuangalie na tathmini hii iweze kuja kwetu tuione. Lakini vile vile sala tunazozitoa sasa ni tendo jema, kwa sababu sala ni maongezi muhimu sana ambayo tunayafanya na muumba wetu. Ni maongezi kati ya Mungu na mwanadamu, na maongezi haya yanakuza na yanadumisha maisha yetu ya neema. Na kwa sababu hiyo tunakuwa kiroho, kwa sababu tunaongea na Mungu. Na ndio maana tunaiona hata dhamiri zetu tulizo nazo zinakuwa ni hai, kwa sababu tunajua tunachokifanya. Na hii inatuelekeza vile vile kumjua huyu muumba wetu kila siku, ambaye tunaongea naye kila wakati. Tunaongea na huyu muumba ni nani kwetu, na kwa sababu hiyo namna gani tumuendee. Hata tunapokuja kusali Jumapili, hata tunapokuja kusali hapa kanisani, tunajiweka katika hali gani? Tunajiandaa kivipi kwa ajili ya kusali na huyu Mungu? Mara nyingi tunaweka sana novena. Mimi nataka nifanikiwe 1 2 3. Na kwa sababu hiyo naweka novena, mtakatifu huyo anisaidie kuniombea ili nipate 1 2 3. Lakini elimu juu ya huyu muumba inakuwa ni ndogo sana. Ndio maana tunakuwa tumejaa wakati fulani dhambi, dhambi za mauti. Tunabeba madhambi ya mauti hayo, tunaenda nayo kwenye novena. Tunamjua Mungu wetu huyu. Nikiwa katika malezi, mlezi wetu alikuwa anatuambia, mara nyingi niliwaambia hata watu wengine swala hili. Alituambia kila mara unapoanza kusali sikurupuke tu, Mungu naomba nisaidie 1 2 3, unaona vitu kama kwa sababu jua kwamba Mungu ni mwema, Mungu ni mwenye huruma, Mungu ni mvumilivu kwetu na anatusubiria ili tuweze kufikia toba ya kweli. Na kwa sababu hiyo uangalie, ulitathmini neno jasho. Sasa jasho, unajua kwamba ukifanya kazi unatoka jasho kwa sababu umefanya kazi, si kwa sababu umekaa tu, kwa sababu ya uvivu. Na kwa sababu katika jasho hilo ndio utakavyopangilia sala zako katika neno jasho. Ukianza kuchanganua neno jasho utaona juta, je ni juta. Juta dhambi zako kwa Mungu kwanza. Umemkosea sana Mungu mara nyingi. Umemkosea adabu, umemlazimisha mengi, hujamuomba inavyopasa, umeenda hata Jumapili penyewe kusali bila adabu, bila kujua kwamba niko wapi. Umeenda kama unaenda sokoni, unaenda kanisani kama unaenda labda kuokota kuni.
Hujajua kwamba unabidi uwe na moyo wa ibada, na unapopaendea ni patakatifu. Moyo wa ibada huu utahusisha roho yako na mwili wako, na kwa sababu hiyo nijiweke sawa, mavazi yangu yawe mazuri na mwendea mheshimiwa. Uwe hivyo, jiandae uende hivyo, lakini sijafanya mara nyingi. Na kwa sababu hiyo nahitaji cha kwanza niwe na sala ya majuto kwa Mungu wangu, lakini vile vile nijue kwamba nina wajibu wa kumwabudu Mungu. Ile jaa ile inaanza ile ni abudu, mwabudu Mungu. Tunajua kwamba mara nyingi tumesahau hili. Leo hii tumedharau kuabudu. Tumeiweka Ekaristi Takatifu pembeni. Tunaona kabisa kwamba kwenda kwa waganga wa kienyeji sawa, na kwenda kupokea Ekaristi Takatifu sawa. Tunaona kwamba niende nichanganye imani hizi sawa, nikienda kwenye Ekaristi Takatifu sawa, na ninaitikia amina, naelewa na mwabudu nani? Na kwa sababu hiyo sala za kuabudu ni muhimu. Kumwabudu Mungu wangu. Napopiga magoti mbele ya Ekaristi Takatifu, mawazo yangu yako wapi? Napokuja kwenye misa na magoti yangu nayopiga haya, mawazo yangu yako wapi? Kwa sababu hiyo abudu, mwabudu Bwana Mungu wako, abudu. Lakini SH ile ni shukuru. Kwanza tu uhai wako ulionao ni kwa sababu ya Mungu, na kwa sababu hiyo huna budi kumshukuru kila wakati. Lakini tunadharau hilo. Sasa mimi nina pesa mimi, kwa sababu ninazo pesa ndio maana na afya njema, nalala pazuri, naweza nikala chochote kile, na ndio maana na afya hii. Nikiumwa naenda hospitali, nina pesa za kutosha. Nikiwa kwenye gari nafunga mkanda, kitikiso kidogo, nisingefunga mkanda nilikuwa nimekufa, ningeanguka. Lakini hata siku moja hujasema kwamba ni Mungu amekusaidia. Kwa hiyo tunajisahau, na ndio maana tunadharau kwa kusali. Hatuendi kwenye jumuiya kwa sababu hiyo, kwamba niende nisali na wenzangu nimshukuru Mungu. Shukrani kwa Mungu ni muhimu. Shukrani hii itakufanya wewe uboreshe kila siku mahusiano yako na yeye, kwa sababu unamshukuru, na yeye atakujaza baraka zake kila wakati. Lakini ndio sasa uombe, Mungu nibariki, Mungu naomba 1 2 3, lakini nimefanya yote haya. Lakini mara nyingi tuko mbali na mambo haya, na hili ni tatizo, ni tatizo. Na ndio maana neema za Mungu hazipo na sisi wakati mwingi, kwa sababu tueleweke, hatuna utambulisho. Na hivi Yesu anatukumbusha leo namna gani tuweze kusali, si maneno tunayoyatamka. Kusali ni kuwa mbele ya uso wa Mungu, kuongea naye baba yako huyu kwa heshima yote. Hapo utakuwa upo kwenye sala. Ndio maana nasema kwamba ingia ndani ya chumba chako, jifungie huko sali. Chumba chako ni moyo wako huo. Lakini ya mwisho, tendo la jema lingine tunaloambiwa katika Injili ya leo ni kufunga. Kufunga kunatusaidia sisi tuweze kuwa na uwezo wa kutawala nyumba yetu, kutawala miili yetu, kutawala tamaa zetu mbaya na kumweka Mungu mbele kila wakati. Hizi zinatusaidia hivi. Na ndio maana Bwana wetu Yesu Kristo anapotamka matendo haya matatu, tunapoanza kipindi cha Kwaresima, inakuwa ni mwongozo wa kipindi chote hiki, kwamba lazima tuangalie sadaka zetu, mahusiano na wenzetu, lazima tuangalie sala zetu, tunakurupusha mara nyingi. Lazima tuangalie kufunga kwetu kuna maana gani katika maisha yetu, kwa ajili ya kutawala maisha yangu, kuwa na nidhamu binafsi, na nidhamu hii ambayo inanifanya niweze kujitawala, nionekane ni mimi hapa. Na haya yote Bwana wetu Yesu Kristo ndio maana anayatamka kwamba tunayafanya sio kwa sababu ya kuyafanya. Natoa sadaka, Tena hela nyingi tu, nasali sala nyingi tu, nafunga mara nyingi tu, lakini namna gani nayafanya matendo mema? Ni jambo ambalo lazima tujiulize siku hii ya leo. Namna gani ninapotoa sadaka, kama napiga tarumbeta, naita TV zote zije hapa zinichukue wakati nampa masikini huyu. Kama anakuja hapa kanisani kwenye chombo cha sadaka na beba 100,000 hivi naenda nayo mbele, nimefanya vizuri? Kwa sababu nia yako ni muhimu, na Mungu anakuona na malengo yote, na ulio na nia hiyo unayoiweka katika hilo anakusaidia katika nia hiyo. Na ndio maana tunaambiwa hivi, na ndio maana tunaambiwa kabisa kwamba unapofanya matendo mema yafanywe kwa upendo. Upendo huu kwamba nampenda Mungu, napenda utu wangu na nawapenda wenzangu. Ndipo unapofanya haya matendo mema. Na ndio maana sasa natoa sadaka hii, Mungu anajua, sio lazima niite watu, jamani leo nimetoa hivi. Naposali hivi, sio niende Mungu, Mungu, niete mapaza sauti hayo huku. Nipayuke watu wajue, alafu nijue kwamba ndio niko kusali. Mungu anakujua wewe hata kabla hujaamka. Na kwa sababu hiyo fungua moyo wako kwake. Kaa mbele yake. Mpende huyu. Na si kumpenda tu kwamba unamjua, unapompenda umtumikie inavyopasa. Kwa hiyo unavyokuenda kuongea, unaongea na baba yako. Na ndio maana katika maisha yetu tunajaribu kila mara kukumbushana. Heshima ni muhimu sana kati yetu, kuheshimiana. Na mheshimu mwenzangu. Watoto wanawaheshimu wazazi. Na wanapowaheshimu wazazi hawa, ndio wasema kwamba namheshimu Mungu ni kweli. Na wako mbele ya Mungu ni kweli, lakini kianza kutukana na sisi sasa kwa Mungu, Mungu nakupenda sana, lakini wewe mpumbavu, una maana wewe. Mungu wangu wewe nene. Lione usoni. Nafanya nini? Sijafanya chochote. Kwa sababu hiyo lazima tujue hiyo kwamba tunafanya haya yote kwa upendo, kumpenda Mungu, kupenda utu wangu na kuwapenda wenzangu. Mara nyingi tuna upofu, mara nyingi tupo katika ukungu kutokana na mambo ya kidunia yaliyotufunika. Matendo haya ya kidunia yametufunika kiasi kwamba hatuoni kipi cha kwanza kupewa umuhimu katika maisha yetu. Na ndio maana tunakumbushwa siku hii ya leo. Somo la kwanza linatuelekeza, rarueni mioyo yenu si mavazi. Fanyeni toba, na toba yenu hii itabadili mtazamo wenu, jinsi unavyoiangalia familia yako, jinsi unavyoangalia majirani zako, jinsi unavyoliangalia kanisa, jinsi unavyowaangalia viongozi wako wa kiroho, unawaangalia kwa mtindo gani? Na kwa sababu hiyo unaporarua roho yako, kwa maneno mengine, lugha ya Kigiriki wanatumia neno metanoia. Fanya toba, utaona ukungu umeondoka machoni pako, na kwa sababu hiyo utaona njia inayokuelekeza kwenda kwa Mungu, na utamuona mwenza wako wa ndoa kama ni mwenza mrithi wa uzima wa milele, na kwa sababu hiyo utaweza kumfanyia mabaya, utakuwa mwaminifu kwake, na utaona watoto mlio nao ni zawadi mliopewa na Mungu. Si swala kwamba ni mimi kama mwanadamu na wajibu wa kuzaa, kwa hiyo naleta watoto hawa sina habari nao, kazi yako mama wewe, mimi nina kazi zangu, vitu kama hivyo sio. Kwa sababu sisi wanadamu tunao utashi na tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, na kwa sababu hiyo lazima tutumie utashi huu kuchagua yaliyo mema kwa kumtegemea Mungu, na kwa sababu hiyo kuwaongoza watoto hawa wa Mungu kwa kabidhi kwake. Na ndio maana leo tunapoanza kwa kipindi hiki cha Kwaresma tunakumbushwa kurarua mioyo.
Tunakumbushwa kutathmini maisha yetu kama Wakristo. Nani mwenye nguvu katika dunia hii, Mungu au mwanadamu? Mara nyingi hata mnapokuja kwa mfano parokiani kuomba baraka, unataka mtu abariki biashara yako, utathmini wewe katika maisha yako. Usiku ulilala salama au umekesha na mganga wa kienyeji anamwaga mwaga, ameenda ametafuta majani mengi, ametwanga twanga na mwaga mwaga mwaga. Uangalie mwili wako umevaa nini, hirizi. Alafu unaenda kusali. Nani mwenye nguvu? Mungu au wewe? Na leo hii tunapoanza kipindi cha Kwaresma kinatukumbusha hivi kama Wakristo, ni sasa na mtu anapotoa nguo zake kwamba hizi zimechafuka zikafuliwe. Na ndivyo hivyo katika maisha yetu, matendo machafu mabaya ambayo yananifanya nisiwe na uhusiano vizuri na Mungu, lazima leo niyavue, niyaweke pembeni. Nitamuona Mungu vizuri. Nitamuona Mungu kwenye familia yangu, mwenza wangu wa ndoa, kwa majirani zangu, katika kanisa lake, katika viongozi hawa wa kiroho. Na kwa sababu hiyo nitaishi navyonipasa kama mtoto wa Mungu. Lakini la sivyo ni ngumu. Ndio maana tunaambiwa, tunakumbushwa, rarueni mavazi yenu, rarueni mioyo yenu si mavazi yenu. Rarueni mioyo yenu si mavazi yenu. Na huyu nabii anatumia maneno mazito haya tumeyasikia leo. Ndio maana tunaweka tunaweza kusema kwamba mpango kazi wa maisha yetu ya kiroho ili tupige hatua katika ukamilifu. Kila mwaka tunafanya Kwaresma. Sio kwamba leo ndio tumeanza. Lakini tujihoji, mwaka jana nimefanya Kwaresma na leo nafanya Kwaresma. Hivi toka mwaka jana mpaka leo nikoje mimi kama Mkristo Mkatoliki? Nimechanganya imani, na kwa sababu hiyo nimepotosha watu, siishi injili yangu inavyotakiwa. Nimeweka Ekaristi Takatifu kama mkate tu, kwa sababu niwe na dhambi za mauti. Nimetoka usiku huko, nimelewa chakali, nimepiga watu, nimetukana watu, niko kwenye foleni. Mwili wa Kristo, amina. Tena wakati mwingine nimesahau, nasema haleluya, wakati mwingine nasema milele na milele, naenda kukomunika. Ni nani sasa? Ni maigizo? Lazima kujitathmini sana katika wakati huu. Ili ninapotenda matendo mema, nijue kwamba natenda matendo mema katika moyo wangu, si kwa kujionyesha watu. Siku hizi watu wanaogopa, mtu anamuogopa mwenzake. Ndio maana hata tunapoenda kwa makuhani fulani, kuna kuhani mmoja ukiwa unaenda hapa Mbezi, kuna kuhani mmoja yuko pale kwa Msuguri pale, kuna kuhani yuko pale. Mjiangalie toka moyoni mwenu, wangapi wamepanda daradara hizi wameenda huko, na wengine wanajificha na ameniona, hajaniona mtu. Kwa kuhani yule ametoa 100,000 sadaka, lakini ametoka kanisani ametoa shilingi 50. Tunafanya nini? Kwa hiyo kujitathmini. Na kuna wengine wanapita njia hii ya Goba, ni ya mkato. Hii ya Goba ya mkato. Na tena wengine wanakodi kabisa pikipiki. Wanaenda sehemu fulani pale, wanaenda kukanyaga mafuta. Mkatoliki mzima ambaye umepakwa mafuta ya Krisma siku ya ubatizo, umepakwa mafuta siku ya Krisma, siku ya kipaimara yako, umepanda pikipiki, unaenda kukanyaga mafuta. Na wengine wanajisahau, wanavaa na kwa mfano kina mama wanavaa mavazi ya WAWATA. Alafu yule jamaa na TV, kama mjui shauri yenu, tunaona. Sasa angalia muumini yule anashangaa shangaa kule. Na yeye yuko haleluya. Haleluya ya wapi? Unamwambia haleluya, wewe umeshinda haleluya huko.
Na wengine anatoa ushuhuda, anafikiri ni siri, kumbe tunasikia kwenye vyombo vile. Mimi nilikuwa Mkatoliki, nilikuwa sijajazwa Roho Mtakatifu, sasa nimekuja huku nimejazwa Roho Mtakatifu. We Mkatoliki wewe, kujazwa Roho Mtakatifu sio kama mtu anavyojaza baiskeli upepo au anavyojaza gari ukawa umepepo mpungua. Acha uvivu, uvivu wa kiroho unatutawala. Tunashindwa kufuatilia imani yetu inavyotakiwa, na hili ni tatizo. Ndio maana nilisema kwamba matendo ya huruma mojawapo ni kuelimisha wajinga. Nyinyi mnaabudu sanamu, nyinyi mnafanya nini? Lakini kweli huyu ni mjinga, anataka elimu, muelimisheni huyu. Na mwenzangu nilienda kukanyaga mafuta, mguu ulikuwa unaniuma, nimekanyaga mafuta. Baada ya kukanyaga mafuta nimeshangaa saa hizi nimepasuka pasuka miguu. Sasa nimepasuka pasuka miguu. Alafu nakufa nakufa. Nakumbuka wakati ule waliposema kwamba kuna kikombe cha babu. Watu waliacha kunywa dawa, ana kisukari, dawa pembeni, nimepona. Wengine wakatupwa huko huko. Mizoga tu, yani kama yani bila heshima kwamba huyu anazikwa inavyotakiwa. Ametupwa tu. Amekufa. Hili ni tatizo la mahangaiko. Tatizo la mahangaiko ya dunia hii. Tuna mangamanga kwenda kuangalia mazingaombwe. Mazingaombwe tu yale. Alafu yani kuna watu ambao ni Wakatoliki hawana aibu, wameenda wamepeleka hata nani namba ya siri ya ATM zao huko. Jamaa linajichotea tu hela. Matokeo yake anasema kwamba hata vazi hili ni la upako, lina sura ya jamaa huyu. Leso hii ya upako ina sura ya jamaa huyu. Wengine wamejaza nyumbani kwao. Na wengine wanaenda kukanyaga mafuta, mengine ameweka kwenye ndoo, ameweka nyumbani. Tatizo. Rarueni mioyo yenu. Mungu hachezewi kwa mtindo huu. Acha uvivu. Mtakatifu Agustino alikuwa anatafuta ukweli. Na katika kutafuta ukweli, Mtakatifu Agustino alijiunga na Wamanikei walipomwambia kwamba tatizo lako katika maovu unayoyafanya ni kwa sababu ndani mwako kuna vitu viwili vinapigana, kwa giza na mwanga. Giza likizidi unatenda ovu, si wewe. Akasema hapa hapa, ameenda kule ameshindwa, kaenda kwenye vikundi hivi mbalimbali, lakini alipogundua ukweli upo wapi, ndipo anapotufundisha ingia ndani mwako, usijikimbie. Ingia ndani mwako, utatambua wewe ni sura na mfano wa Mungu na ni wa pekee mbele ya Mungu, na kwa heshima ambayo umeumbwa hivyo, huna budi sasa kumtolea Mungu dhabihu zako kwa maisha yako, kuishi inavyokupasa wewe kama sura na mfano wa Mungu, kuwaheshimu wengine kama sura na mfano wa Mungu. Na ndio maana akasema tena, nimechelewa kukujua e uzuri ulio wa kale na wa sasa. Nilienda kwenye viumbe nikashangaa shangaa huko, lakini uko ndani mwangu. Tunakimbia familia zetu ambako Mungu yuko nasi, tunakimbia tunaenda kwa fulani, kwa yule anayeongoza kukanyaga mafuta, tunaenda kwa kuhani yule ambaye alipoanzisha pale kukuwa na kanisa. Siku hizi kuna kanisa zuri, nimeona limeandikwa kwa ajili ya sadaka za watu fulani ambao wako humu, pengine nani anajua, pengine wako hapa. Tumezidi kutangatanga, ni kwa sababu tunataka shortcut. Waingereza wanasema shortcut. Ili nifike Mbezi lazima au nipite Morogoro Road nije hivi, nichukue Goba Road nije hapa, au nitoke kule nichukue Bagamoyo Road nichukue Goba Road nije hapa. Sasa wao nataka naenda telezea mtoto Yesu pale. Inawezekana nataka kwenda mbinguni.
Huwezi kukimbia msalaba. Unahitaji kubeba msalaba. Tunaambiwa katika somo la pili, huyu ambaye alikuwa si dhambi amefanyika kuwa dhambi ili sisi tuhesabike kuwa haki. Yesu yuko na sisi, hajatuacha. Sasa tunakimbilia wapi? Tunaenda wapi? Kama kuna mmoja aliwahi kufanya kosa hilo, kuna wakati fulani ilikuwa sehemu fulani akasema hata padre aseme namna gani, siwezi kaishi, siwezi kaacha. Kanisa langu ni Katoliki, kule naenda kwa maombezi tu. Huyo mtu huyo tena ni mama fulani huyo. Huyo mama huyo ametoka kwenye misa huyo. Naenda kwenye maombezi tu. Unafahamu misa ni nini? Naenda kwenye maombezi, nimetoka kwenye misa. Unaelewa mageuzo kwamba Yesu anashuka huyu. Na kwa sababu hiyo napoenda mbele pale kwa imani kubwa nampokea Yesu. Ona mama, Baba Mtakatifu ametangaza sinodi ya maaskofu, anajua kwamba tuko mbali mno, ndio akasema jamani, kanisa la kisinodi tutembee pamoja. Tunapokuja kanisani tutembee pamoja. Kutembea pamoja lazima tuwe washirika na tushiriki na tukawashirikishe wengine, tuwe wamisionari. Tunashirikisha nini? Kuongea kwamba mafuta yalikuweje, sina nini, yalikuwa ya moto moto, ndio tunashirikishana hivi. Alafu kila Alhamisi kuu tumeanza kipindi hiki Alhamisi kuu tunaenda kubariki mafuta ya wagonjwa, mafuta ya katekumeni, tunaweka wakfu Krisma. Hatupati fundisho lolote, lakini tunaenda kukanyaga mafuta. Mafuta hayo ni nini? Wengine nilikuwa nawaambia, nasema pengine ni korie, hayo ni grisi. Hayo inaweza kawa wakati ule tulikuwa tunajipaka mafuta fulani ambayo ukipita mbele ya watu yananuka kabisa, sio kunukia, yananuka. Shanti. Au tunaenda kukanyaga shanti, mafuta yale ya shanti. Kwa hiyo lazima tuangalie. Hii Alhamisi kuu tunaenda tunabariki mafuta yake. Unapakwa hapo. Wewe umepakwa, mgonjwa anapakwa. Bado tunasema mafuta ya upako. Ndio maana wengine wanabatizwa kwa moto. Yaani ukiangalia kwa kweli tuna mahangaiko watu. Wengine sana wanabatizwa kwa moto. Wanabatizwa kwa moto. Jamaa anakwenda boom. Kuna wengine wanazamishwa kwenye maji, wanazama moja kwa moja wanaishia. Sasa kwamba eti tunafuata. Wengine wanasema kwamba kuna kanisa la Zakayo. Ili ubatizo inabidi upande kwenye mti. Alafu mchungaji anakuita, Zakayo shuka. Alafu kishuka mpaka chini wewe ndio umebatizwa. Tuna shida. Wataanzisha mwingine kanisa la sarakasi, mtavunja viuno. Unaacha kanisa lako, unahangaikia sasa, unavunja kiuno chako, sasa unafanya nini? Unaugulia hivi. Lazima tusifanye mchezo katika imani tulio nayo. Maisha haya yanaenda, sisi tunaona kwamba ni kesho nipo, kesho kutwa nipo, lakini hatujui, ni mafupi sana. Leo hii naongea hivi, kesho nashangaa sasa yule jamaa ameshalala, amepumzika kwa amani. Tunawasumbua sana walio wazima. Walio wazima mpaka wanatoa mahongo kwa maparoko. Alikuwa Mkristo, hata cheti chake hiki. Si swala la cheti, si swala la jina, ni swala la maisha anayoyaishi yeye. Yeye ni Mkristo, anaishi Ukristo. Sio swala kwamba alibatizwa, hapana. Huyu jamaa amefia kwa waganga wa kienyeji huko, alafu anasema kwamba alikuwa Mkristo gani? Tunaficha nani, tumsitiri mwenzetu. Na ndio maana tunaambiwa kwamba matendo ya huruma yenyewe kufundisha wajinga na kuwakosoa wabaya wanaofanya vibaya, waliokosea. Hii ni tendo la huruma la kiroho. Tutakuja kuulizwa tumefanya nini. Pengine tunachangia sana kupotosha wengine hapa. Na kwa sababu hiyo tunapoanza kipindi cha Kwaresma basi tutafakari. Tuingie ndani mwetu tuone na tujichambue wenyewe, tuangalie njia tunayoenda, turarue mioyo yetu. Tufanye matendo mema ambayo yanadumisha uhusiano wetu na Mungu na jirani, na yanakuza na yanaheshimu.
Tuyafanye matendo ya huruma haya, matendo mema haya kwa upendo. Maana tunampenda Mungu, tunapenda utu wetu, si kwa kurukaruka, na vile vile tunawapenda wenzetu, si kwa sababu ni binadamu tu, ila ni sura na mfano wa Mungu. Tumuombe Mungu katika kipindi cha Kwaresma, tuanze salama, tumalize salama, na tutambue wajibu wetu kama Wakristo. Na wengine wameweka pengine mipango yao, mimi nitafunga chakula hiki na hiki na nini. Wakatoliki tunavyofunga nasema kama najinyima hiki ili nimsaidie yule, sio najinyima hivi na narundika nini, nakunywa bia 5 kila siku, kwa hiyo nitafunga nitakuwa nakunywa bia 2, kwa hiyo 3 hizi naziweka, ngoja Pasaka ifike, kwa hiyo itaniona hivi. Nafika Pasaka inafika umelewa chakari. Sio hivyo, na haiendi hivyo. Maana yake ni kuangalia wenzetu hawa kwa namna ya pekee na kuwasaidia. Na si swala kwamba mimi sijala siku nzima, lakini lengo lako la kutokula siku nzima ni nini? Nimejinyima tu, nimefunga tu. Hakuna. Lazima uwe na lengo. Nafunga kwa sababu ya 1, 2, 3. Na naenda kusali, na saa hizi tutakuwa na njia ya msalaba. Wengine hawakanyagi hata siku moja kwenye njia ya msalaba. Kila Ijumaa njia ya msalaba. Wakati mwingine hata nyumbani niweke vituo vya njia ya msalaba. Nijifunze. Ni sawa sawa na mwanafunzi ambaye asome, kusoma kuna uma. Lakini kama hasome hafaulu. Mkristo ambaye yupo yupo tu, hajishughulishi, hata aende kukanyaga mafuta namna gani hakuna lolote. Amemkimbia Mungu, anaenda huko, ndio maana anatangatanga. Lakini yule ambaye anajitambua hawezi kaenda huko. Hawezi kaenda kwenye mafuta si wapi, na hawezi kaenda kwa kuhani fulani huyo. Na watu wanang'ang'aniana, wengine wanakanyagana mpaka wanakufa, alafu wengine kwenye daradara humo mpaka wanatia huruma, si mpaka saa 4 saa 5 hawajasafiri bado, walikuwa kwa kuhani. Nani aliyemthibitisha haijulikani. Wamemwacha kuhani wao Father Vivian hapa, paroko wao hapa, wameenda kwa kuhani wa ajabu ambayo sijui nani amemtangaza, sijui ni mapepo au si nini, mimi sijui. Nijiheshimu kama mwanadamu na utu wangu kama mwanafamilia. Na kwa sababu hiyo hata mavazi yangu ninayoyavaa yawe ya heshima. Nisije nikavaa naonyesha onyesha mamili yangu hayo. Namuonyesha ni hata ndege wanaona, hata sisimizi wanaona. Unafanya nini? Tuwe na heshima mbele ya Mungu, tuwe na heshima mbele ya wenzetu ambao tunaishi nao. Tunapoanza kipindi hiki cha Kwaresma, basi tumuombe Mungu aendelee kututawala, kutuongoza, kutusimamia na kulinda imani yetu ili tuweze kufikia malengo kumuona yeye mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo.